Karibu katika kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maji kupitia ziara ya Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, ambaye alifanya ziara katika mkoa wa Tabora, Songwe, Kigoma na Kagera. Lengo la ziara hii ni kukagua miradi iliyokamilika na ambayo inaendelea na utekelezaji. Langu jina ni Khalfan Binde, maarufu kwa jina la Bwana Maji. Nipo katika ziara ya Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso. Ziara ilianzia mkoani Tabora. Wizara ya Maji inatambua kuwa hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kaliua siyo ya kuridhisha. Mahitaji ya maji kwa sasa katika wilaya ya Kaliua ni wastani wa lita milioni 16,961,175 kwa siku, wakati upatikanaji wa maji kwa sasa ni wastani wa lita milioni 7,971,752 kwa siku. Kwa ujumla, wilaya ya Kaliua ina upungufu wa lita milioni 8,989,423 kwa siku. Kwa upande wa vijijini, mahitaji ni lita milioni 15,426,025 kwa siku, lakini maji yanayozalishwa ni lita milioni 7,250,232 na kuwa na upungufu wa lita milioni 8,175,793 na kufanya hali ya upatikanaji wa maji vijijini kuwa asilimia 49.
Mheshimiwa Waziri, ndani ya mradi huu tuliweka pia component ya kununua baadhi ya vifaa vya wateja. Kwa hiyo baadhi ya wateja hao ambao wataunganisha wa kwanza 110 watalipia shilingi 100,000 tu. Gharama zingine zote zimeshalipwa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha anatatua changamoto za upatikanaji wa maji safi na salama hasa katika mkoa huu wa Tabora. Waziri wa Maji kaweka jiwe la msingi mradi wa maji katika mji wa Kaliua unaogharimu shilingi milioni 503.1 ambao utaongeza upatikanaji wa maji kutoka asilimia 44 hadi asilimia 50 kwa wakazi wa mjini Kaliua, ambapo watu 3700 sawa na kaya 617 zitanufaika.
Ndugu zangu wana Kaliua, leo tumekuja kuweka jiwe la msingi mradi wenu. Tumekagua mradi na tumeweza kukubali kuweka jiwe la msingi katika mradi wenu. Mradi wenu huu umetumia milioni 503. Ni mradi ambao utapeleka maji Kaliua Mashariki, ni mradi ambao utapeleka maji Kaliua Magharibi mpaka Kawawa. Niwaombe sana, tumeangalia mradi ni mzuri na tumeridhika juu ya utekelezaji wake. Tutumie nafasi hii kumpongeza mkurugenzi wa mamlaka ya maji TUWASA. Unafanya kazi nzuri Mayunga, Mungu akubariki sana.
Ziara ya kukagua miradi ya maji katika mkoa wa Songwe iliendelea, ambapo Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso aliwasili katika mkoa wa Songwe.
Umeteuliwa kuwa waziri wetu wa wizara hii mwaka 2017. Lakini RUWASA imeanza mwaka 2019. Mheshimiwa Waziri, narudia tena kusema wilaya yetu ya Songwe ina vijiji 43. Kati ya vijiji hivyo ninavyozungumza na wewe, vijiji 41 vyote miundombinu ya maji imekwenda na watu wanakunywa maji.
Serikali kupitia Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA wilaya Songwe imetekeleza ujenzi wa mradi wa maji kijiji cha Iseche, mradi wa maji Saza kupitia fedha za serikali kupitia programu ya P4R. Utekelezaji wa mradi huu unafanyika kwa njia mbili ya mkandarasi pamoja na force account. Mpango wa maendeleo kwa ustawi wa jamii na mapambano dhidi ya Uviko 19 umefanikisha mradi wa Kambarage.
Katika vijiji 43 mimi nina maji 98%. Mungu akupe nini? Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini bahati nilionayo Mheshimiwa Waziri kwa kipindi hiki, Mheshimiwa Rais amenipa kilomita 86 za lami.
Baada ya taarifa hiyo, Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso alieleza dhamira ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kufanikisha utekelezaji wa miradi ya maji kwenye mkoa huu wa Songwe.
Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa maelekezo mahususi sisi Wizara ya Maji. Alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa Magamba Kambarage wanateseka juu ya adha ya maji. Ndipo kilio cha mbunge wenu Mheshimiwa Mulugo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipaza sauti baada ya kumsikia diwani wenu. Wapigieni makofi mengi sana. Kwa nini Mheshimiwa Mulugo alijenga hoja bungeni mpate maji? Kwa sababu anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa.
Wizara ya Maji kupitia Idara ya Rasilimali za Maji, Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Rukwa kwa kushirikiana na Kitengo cha Usalama Mabwawa Dodoma inatekeleza ujenzi wa bwawa la kuhifadhi maji ya mvua yanayopita kwenye mto Muko wilayani Momba mkoani Songwe.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitupa maelekezo mahususi kwamba sasa hivi tunaona nchi yetu tumekuwa na maji mengi ya mvua, lakini maji ya mvua badala ya kuwa fursa yamekuwa yanaleta mafuriko, wakati mwingine maafa. Kwa hiyo tumenunua vifaa zaidi ya seti 5 kwa ajili ya uchimbaji wa mabwawa. Moja ya maelekezo ambayo tunayatoa, tunaye mkurugenzi wa mabwawa pamoja na visima. Ngonyani, simama. Ulete vifaa sasa, twende tukaanze ujenzi wa hili bwawa.
Mtazamaji, ikumbukwe tu ujenzi wa bwawa ni miongoni mwa kazi kuu za uendeshaji, utumiaji, uhifadhi na usimamizi wa vyanzo vya maji katika mabonde yote 9 nchini. Hata hivyo, ujenzi huu ni mojawapo ya motisha ya kuboresha upatikanaji wa maji kwa wananchi waliopo katika maeneo ya vijijini. Kwa yule anayejiunga sasa hivi, kipindi Maji ni Uhai. Leo tunaangazia ziara ya Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wa maji katika mkoa wa Tabora, Kigoma, Songwe na sasa tunaingia katika mkoa wa Kagera. Uzinduzi wa tenki la maji la Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Biharamulo mjini lenye ujazo wa lita milioni 1 ulifanyika.
Mheshimiwa Waziri, tutahesabu mpaka tatu, tutakatia utepe wa mradi wetu, na kwa ruhusa yako nitasoma 1, 2, 3. Makofi mengi na vigelegele. Haya, Mheshimiwa Waziri, kwa ruhusa yako, tenki hili la ujazo wa lita milioni 1 limezinduliwa na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, Waziri wa Maji, tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2023. Makofi mengi na vigelegele.
Na baadaye alielekea kuzindua jengo la ofisi la mamlaka hiyo lenye thamani ya milioni 72.
Huyu tumempa milioni 450 kwa ajili ya ujenzi wa tenki kubwa la lita milioni 1. Tenki lile amelijenga kwa milioni 350 na chenji amebakisha. Kumpata mkurugenzi ambaye anabakisha na chenji anasema kwamba hii imebaki, huyu ni wa kumpigia makofi mengi zaidi na zaidi. Na naomba andaeni cheti ambacho nitakisaini mwenyewe, kibaki kumbukumbu kwa kazi nzuri ambayo ameifanya. Siraji, Mungu atakulipa ndugu yangu. Fanya kazi, shirikiana na Mheshimiwa mbunge kutatua matatizo ya maji katika jimbo hili la Biharamulo.
Alielekea wilayani Misenyi kukagua miradi ya maji Na kuzindua mradi wa Katolerwa.
Mheshimiwa Waziri, miaka miwili iliyopita hapa ndani ya jimbo la Nkenge wilaya ya Misenyi, mabadiliko ya miradi ya maji ni makubwa, ni makubwa kama viongozi wangu wa chama walivyosema. Kila sehemu, maanake nasema Mheshimiwa Waziri, umetuletea mlipuko wa maji ndani ya wilaya ya Misenyi. Kila sehemu watu sasa hivi wanapata maji safi na salama. Niendelee kukupongeza, umekuwa msikivu hata pale bungeni tunapoleta mahitaji ya miradi ya maji.
Maelekezo ambayo tunayotoa kwamba vijiji ambavyo vipo pembezoni mwa maziwa Victoria lazima vinufaike, kwa sababu maelekezo ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika dhana yake ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani. Mimi Juma Aweso ambaye nimepewa dhamana ya Wizara ya Maji sitokuwa kikwazo kwa wananchi wa Misenyi kupata maji safi salama na yenye kutosheleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Kiombo, tupo pamoja, tupo pamoja sana. Mungu akubariki sana.
Ziara ilianzia kuelekea wilaya ya Kyerwa. Alitembelea mradi wa maji wa Murongo ambapo alikagua na kuzindua.
Mheshimiwa Waziri, hiki kijiji ni kijiji ambacho kiko mpakani, kina shughuli za kibiashara na pia tuna soko kuu la kimataifa la ndizi hapa. Kwa hiyo utaona umuhimu wa mradi huu, wageni wanakuja wanatumia maji yetu ya RUWASA. Pia Mheshimiwa Waziri, mradi huu una changamoto. Changamoto iliyokuwepo katika mradi huu ilikuwa ni mwitikio wa wananchi katika kulipia huduma ya maji baada ya mradi kukamilika. Lakini sisi kama RUWASA tumeweka mikakati ya kutatua hii changamoto. Ofisi ya Meneja RUWASA wilaya ya Kyerwa inaendelea kutoa huduma kwa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa kulipia huduma ya maji ili mradi uweze kuwa endelevu na uzidi kuwanufaisha wananchi wa Murongo.
Kuja RUWASA 2019 hali ya upatikanaji wa maji Kyerwa ilikuwa ni asilimia 40.8. Lakini kwa sasa tunapoongea hapa hali ya upatikanaji wa maji Kyerwa ni asilimia 61. Vijiji vilivyokuwa vina mtandao wa maji kipindi hicho ilikuwa ni vijiji 25, lakini kwa sasa hivi tumefikia vijiji 55 kati ya vijiji 99 tulivyo navyo. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo sana nisipowapongeza wewe pamoja na timu yako nzima ya maji kwa kazi kubwa mlioifanya kwa Wanakyerwa. Tunasema tunawashukuru sana kwa kutupigania Wanakyerwa.
Lakini wananchi wa Murongo tunasema asanteni sana. Nataka tuwaache na tenzi za rohoni zinasema, napotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi. Hatutowapita wala hatutowaacha wana Murongo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wa maji, alielekea katika kijiji cha Ahakishaka ambapo akiwa na mkuu wa wilaya alikagua na kuzindua mradi wa Ahakishaka na kutembelea eneo la mradi wa maji wa miji 28.
Na utekelezaji wa mradi huu Mheshimiwa Waziri umegharimu shilingi milioni 625 kwa maana ya utekelezaji kwa mkataba wa mkandarasi huyu. Lakini gharama nyingine Mheshimiwa Waziri ni milioni 54 zimetumika kwa ajili ya kufunga mfumo wa umeme wa jua ambao ndio unaoweza unaendesha mitambo na wananchi wanapata huduma ya maji. Mheshimiwa Waziri, mradi huu umejenga tangi la lita 100,000, hilo ulilotembelea leo umelikagua na kuliona. Umejenga tangi dogo kule kwenye chanzo ulikoona Mheshimiwa Waziri lenye lita 50,000. Vituo viko 14 ambavyo wananchi wanapata huduma ya maji. Lakini pia katika utekelezaji wa mradi huu Mheshimiwa Waziri, tumeweza kuwaunganishia maji wananchi 100, kaya 100 wameshaunganishiwa maji na wanapata maji kwenye majumba yao. Mheshimiwa Waziri, pia katika mradi huu tumejenga ofisi ambayo CBUSO inaenda kusimamia mradi huu. Ofisi imekamilika na inatumika. Mheshimiwa Waziri, hizi zote ni kazi za wizara yako kwa usimamizi wako makini. Tunakushukuru sana kwa kazi hii na tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha Hizi zaidi ya milioni 679 kwa utekelezaji wa mradi huu.
Hongera sana bwana. Kimpata mtu ambaye anafanya kazi nzuri namna hii, sisi tunajivunia. Huyu ni moja ya wahandisi bora katika wizara yetu ya maji. Bora kabisa. Mimi nakuombea kila la heri bwana. Ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Mimi nakuombea dua bwana. Na umfikishie salamu kwa DG bwana, katika madm bora katika wizara, huyu ni bora. Na anatokea Karagwe. Mpigeni makofi mengi mengi. Niwashukuru sana wazazi wangu. Lakini leo tumekuja hapa hakishaka katika siku ambazo nimefurahi, leo nimefurahi sana. Moja ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa diwani wenu amezungumza hapa kwamba watu walikuwa wananunua maji 1000, lakini mheshimiwa mbunge wenu baada ya kumwamini na kumpa ridhaa ya kwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapigania milioni 600, Dr. Samia Suluhu Hassan anazileta hapa Hakishaka. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mradi huu mkubwa ambao umetumia fedha nyingi, naomba muulinde na kuutunza kama mboni ya jicho. Jambo la pili, mhandisi wa maji amezungumza kwamba mradi umekwisha kamilika. Sawa, sije mkawabambikizia wananchi bili za maji. Mwananchi ametumia maji 3000 alipe 3000. Mwananchi ametumia maji 5000 alipe 5000. Sio ametumia maji 2000 unamwambia alipe 100,000 kama ana kiwanda nyumbani. Haiwezekani. Eneo lingine ambalo mmeanza jitihada za kuwaunganishia majumbani wananchi, najua mmeweka utaratibu mzuri. Sasa isije kuunganishiwa watu maji, wanaangaliwa watu wenye sura, usipokuwa na sura upewi. Hapana. Hapana, na hatuwezi kukubali katika jambo hilo. Mweke muda maalum kwamba mtu anapoomba kuunganishiwa maji, basi ndani ya muda fulani anakuwa ameunganishiwa maji hayo. Sio mtu anaomba kuunganishiwa maji zinaanza danadana, njoo kesho, njoo kesho kutwa, ndondogozi juu paipu imefanyaje? Hapana. Mtu ameomba huduma apatiwe huduma. Kama madhila ambayo yamepatikana kwa muda mrefu, sasa tunasema unyonge basi.
Muleba haikuachwa nyuma kuelekea katika kijiji cha Rutenge, jimbo la Muleba Kaskazini, ambapo alizindua mradi wa maji wa Rutenge.
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati ya siasa wilaya ya Muleba, mimi nami siko mbali, sina lugha nzuri ya kutoa shukurani, lakini tunakushukuru sana kwa kazi unazozifanya. Sisi tunavyo vijiji 166, leo vijiji 36 ndio vimebaki. Tunaamini ukitoka hapa unakwenda kulifanyia kazi hilo, lakini tunashukuru sana, si haba, 80.5% tunapata maji, ni jambo kubwa sana. Tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwambie tunampenda sana. Kama alivyosema Mheshimiwa DC, sisi tuna kazi ndogo 24 tunachukua tunaweka wa.
Pesa ambazo zitakuwa zimechangwa na wananchi zipelekwe kwenye akaunti kwa maana ya benki. Tumeona
Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na kamati ya siasa wilaya ya Muleba, mimi nami siko mbali, sina lugha nzuri ya kutoa shukurani, lakini tunakushukuru sana kwa kazi unazozifanya. Sisi tunavyo vijiji 166, leo vijiji 36 ndio vimebaki. Tunaamini ukitoka hapa unakwenda kulifanyia kazi hilo, lakini tunashukuru sana, si haba, Asilimia 80.5 tunapata maji ni jambo kubwa sana. Tunaomba utufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwambie tunampenda sana. Kama alivyosema Mheshimiwa DC, sisi tuna kazi ndogo 24 tunachukua, tunaweka wa.
Fedha hizi ambazo zitakuwa zinakusanywa sehemu ambapo havitakuwa havijafika vituo vya maji, vipelekwe vituo vya maji. Sehemu ambapo tunaona koki imeharibika, fedha hizo zitumike kwa ajili ya maboresho, watu waendelee kupata huduma ya maji safi na salama. Ni wasihi sana. Lakini eneo lingine, mhandisi wa maji wa wilaya na wa mkoa, leo hapa tumefanikiwa na miradi yenu inaenda vizuri, na wasihi na niendelee kuwaelekeza, jamii ipo tu siku zote, ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Endeleeni kuwashirikisha wananchi, endeleeni kuwashirikisha viongozi wa vijiji na kata, ili waweze kujua utekelezaji wa miradi inayotekelezwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Niwaombe pia wazazi wangu, Wizara ya Maji ni rasilimali za maji. Pasipo rasilimali za maji, wizara haipo, haipo kabisa. Tunapozungumzia rasilimali za maji, maana yake ni maziwa. Tunapozungumzia rasilimali za maji ni mito chemchem. Rasilimali za maji ni maji yaliyokuwa chini ya ardhi. Lakini wazazi wangu, nyinyi ni mashahidi, miaka ya nyuma mlikuwa na chemchem mnachezea, wakati mwingine tunakwenda hadi kutambika. Leo baadhi ya mito ambayo tulikuwa tunaitumia haipo, imekauka. Tunasema ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini nataka niwaambie, si mabadiliko ya tabia ya nchi, ni mabadiliko ya tabia ya sisi binadamu. Leo shughuli za kibinadamu zinafanyika kwenye vyanzo vya maji, maji yanakauka, maji yanapotea. Ni kweli rasilimali za maji zimeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini tusisahau tuna wajibu wa kulinda na kutunza rasilimali zetu za maji kama mboni ya jicho.
Siku ya tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023, Mheshimiwa Waziri alianza safari ya kutoka Bukoba na kuelekea wilayani Ngara. Baadaye safari ya kuelekea katika chanzo cha maji cha Ngara mjini kukagua maendeleo na utunzaji wa chanzo, na baadaye Mheshimiwa Waziri alielekea kukagua tenki la mamlaka ya maji na usafi wa mazingira Ngara.
Mheshimiwa Waziri, tunakupongeza wewe binafsi kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi ya waziri wa Wizara ya Maji. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukuongoza vema katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku, na hakika Mheshimiwa Waziri unaitendea haki wizara hii. Hongera sana. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, bila kuwa mchoyo wa fadhila, kwa namna ya kipekee kabisa nimpongeze sana mbunge wetu Mheshimiwa Ndayisaba George Ruhoro kwa kuendelea kuwatetea na kuwasemea vizuri wananchi wa Ngara na hivyo kupelekea upatikanaji wa haraka wa huduma muhimu za kijamii, hususan huduma ya maji safi na salama.
Ni haki ya mwananchi kutumia maji, lakini mwananchi naye ana wajibu wa kulipia bili za maji. Ni sawa na gari ambalo likitaka kwenda linahitaji mafuta ili liende. Kwa hiyo nyinyi mnapolipia bili mnasaidia mamlaka yetu kutoa huduma iliyo bora. Kwa hiyo maelekezo ambayo unaotoa, pamoja ni wajibu wa mwananchi kulipia bili za maji, ni marufuku kumbambikizia mwananchi bili ya maji. Sio mwananchi ametumia maji 3,000 unamwambia alipe 120,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi, naomba sana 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 mwadhibiti wa soma mita, msoma mita anapokwenda kusoma maji kwa mwananchi wa Ngara lazima amshirikishe.
Mtazamaji, hiyo ndiyo kazi inayofanywa na Wizara ya Maji kila baada ya muda. Kiongozi lazima apite kukagua maendeleo ya miradi ya maji na kusikiliza kero za wananchi kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyoelekeza.
Mengi hakuweza kufika. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana, sisi tuendelee na mambo mengine.
Mheshimiwa Juma Aweso, Waziri wa Maji, Akina mama hao wanayo furaha ambayo haina kifani, wakimaanisha kwamba walipoteza muda mrefu kwenda kuchota maji, lakini kwa wakati huu wanao muda wa kuweza kwenda mashambani vizuri, wakalima kile kilichopatikana ambacho wanakukabidhi kama zawadi. Tunakitakia kila la heri, sana sana kwenye mioyo yao ni dua tu wanazokuombea. Mwenyezi Mungu akujalie.
Mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki, langu jina ni Khalfan Binde. Maji ni uhai, kazi iendelee.